Sasa tunapoanza safari ya kurudi kwenye Warumi sura ya 5, kwa mara ya kwanza katika barua hii, Mtume Paulo anaenda kutaja Roho Mtakatifu. Anaandika hapa katika mstari wa 5, pendo la Mungu limekwisha kumiminwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu ambaye tumepewa sisi. Naam, fikiria juu yake kwa njia hii. Tumekuwa tukizungumza kuhusu zawadi kutoka kwa Mungu. Roho Mtakatifu ni zawadi iliyotolewa kwa wale wanaoamini. Hadi sasa Paulo ametuarifu kwamba tumeshapewa zawadi za amani na neema na uhakika na hata mateso. Sasa anasema tumeshapewa zawadi ya Roho. Nikwambie, bila Roho Mtakatifu tusingeweza kabisa kupata huu mfululizo wa ajabu wa zawadi. Agano Jipya liko wazi kwamba bila Roho Mtakatifu kusingekuwa na ujumbe wa Injili, hakuna kushawishika kwa dhambi, hakuna ushuhuda kwa Kristo, hakuna mwangaza wa maandiko katika akili zetu, hakuna umoja kanisani, hakuna karama za kiroho zingekuwa zikifanya kazi, hakuna uwezo wa kuomba kwa ufanisi. Nikuambie, bila Roho Mtakatifu Ukristo usingekuwepo kabisa. Naam, kuelewa hilo kunafanya hili liwe kweli. Kama mwandishi mmoja alivyosema, tatizo katika maisha ya Mkristo wa kawaida leo si kwamba anafikiria kidogo sana kuhusu Roho Mtakatifu. Ni kwamba hafikirii kabisa kuhusu Roho Mtakatifu. Sasa tena Paulo anaandika hapa katika mstari wa 5 kwamba upendo wa Mungu umemiminwa mioyoni mwetu kupitia Roho Mtakatifu. Hiyo inamaanisha kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa tendo la Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine, Roho Mtakatifu ndiye kiunganishi kati ya upendo wa Mungu Baba na wewe kama muumini. Hili lilinikumbusha tukio lililotokea Januari mwaka 1930. Ilikuwa matangazo ya redio yaliyofika mbali zaidi kuliko yote yaliyowahi kutokea hadi wakati huo. Ilikuwa inatarajiwa kufanyika wakati Mfalme George wa Uingereza alipokuwa anatoa hotuba. Naam, kila mtu alikuwa anasubiri kusikiliza kupitia redio. Hawakujua walikuwa karibu kukosa kabisa. Unaona, sekunde chache tu kabla ya mfalme kuzungumza, mmoja wa wafanyakazi wa chumba cha udhibiti alijikwaa juu ya waya na kuvunja, hivyo kukata muunganisho. Basi mmoja wa waendeshaji alichukua haraka kila mwisho wa waya huo na kurejesha mzunguko kupitia mwili wake. Sasa ingawa volt 220 za umeme zilipita mwilini mwake, alishikilia vya kutosha ili ujumbe wa mfalme usikike. Basi hebu niwaambie wapendwa, mfalme wa wafalme ana ujumbe kwa dunia, na Roho Mtakatifu ndiye wakala wa kuhakikisha ujumbe huo unapitishwa na kusikika. Roho anaunganisha waya, kwa kusema hivyo, akitupa nguvu ya kusambaza injili kote duniani. Sasa hapa kuna swali la wewe kutafakari. Je, tunajua nini hasa kuhusu huyu mshiriki wa tatu wa Utatu? Basi nataka nikupe ukweli muhimu nne kuhusu Roho Mtakatifu. Kwanza, ingawa Roho Mtakatifu hana mwili wa kimwili, kwa hakika ana akili. Paulo aliandika tena katika 1 wa Korintho sura ya 2 na mstari wa 11, hakuna mtu anayeelewa mawazo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu. Naam, hii ina maana kwamba Roho Mtakatifu ana kipaji cha kimungu. Yeye ni mjuzi wa yote sawa, yaani kujua yote, pamoja na Mungu Baba na Mungu Mwana. Pili, Roho Mtakatifu ana mapenzi. Paulo anawaandikia Wakorintho tena katika 1 wa Korintho sura ya 12 na mstari wa 11, karama hizi zote za kiroho zinatendwa na Roho yule yule ambaye anagawa, anapanga kwa kila mmoja binafsi kama apendavyo. Tatu, Roho Mtakatifu hana mapenzi tu, bali pia ana hisia. Paulo anawaandikia Waefeso katika sura ya 4 na mstari wa 30, msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu. Neno hilo la kuhuzunika, lupeo, linamaanisha kusababisha huzuni. Tunapomkaidi Bwana, Roho wa Mungu anapata huzuni. Nne, Roho Mtakatifu ana makazi.
Sasa ingawa yuko kila mahali, yaani yupo popote, kwa upekee ambao ni Mungu tu anaweza kupanga, Roho Mtakatifu anakaa kabisa ndani ya kila muumini. Kwa hakika Paulo anaandika kwamba mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu. Hiyo ndiyo 1 wa Korintho saa 6 na madakika 19. Kwa hiyo kama wewe ni mwamini, hutakiwi kamwe kumwomba Mungu akupe Roho Mtakatifu kwa sababu tayari amekupa. Una haja ya kuomba ili Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Tayari ana. Sasa watu wengi hufikiri juu ya Roho Mtakatifu kana kwamba yeye ni petroli katika tanki la mwamini. Unajaza gesi ya Roho Jumapili na unajua baada ya siku chache unaanza kuishiwa na gesi, kwa hiyo unarudi kanisani na unajazwa mafuta. Unasema, lakini Stephen, je, Biblia haisemi mjazwe na Roho? Ndiyo, inafanya. Katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 18, Paulo anaandika, msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe na Roho. Neno hilo mjazwe, kwa njia nyingine linaweza kutafsiriwa kama kuwa chini ya udhibiti wa au kutawaliwa na. Kwa hiyo Paulo anasema msiwe chini ya udhibiti wa mvinyo, bali muwe chini ya udhibiti wa Roho Mtakatifu. Unaye yeye wote sasa, kila siku mpe yeye akupate wewe wote. Hivyo ndivyo inavyomaanisha kujazwa, kutawaliwa na Roho. Sasa kuna angalau majibu matatu ambayo tunapaswa kuwa nayo kuhusu zawadi hii ya mtu wa Roho Mtakatifu. Kwanza, tunapaswa kumsikiliza. Unajua, anazungumza kupitia neno la Mungu, Wakolosai saa 3 na madakika 15. Sauti yake inasikika kana kwamba katika mioyo yetu tunapomheshimu na kumfuata. Hiyo ni Wagalatia 4:6. Sasa yeye hatumii sauti zinazosikika, bali anatumia hisia za ndani, lakini daima zinapatana na neno la Mungu lililoandikwa. Sasa pili, si sisi tu tunapaswa kumsikiliza, bali tunapaswa kujifunza kutoka kwake. Yesu alisema huko nyuma katika Yohana saa 16 na madakika 13, atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza kwenye kweli yote. Hiyo inamaanisha tunahitaji kujifunza kutoka kwake. Yeye huangaza neno la Mungu mioyoni mwetu. Kwa hiyo usione haya. Muombe Roho Mtakatifu akufundishe unaposoma, unapomwabudu, unapoomba, unapomwimbia Mungu sifa zako. Sasa la tatu, tunapaswa kumtegemea. Yesu aliwaahidi wanafunzi wake huko nyuma katika Yohana 16:7, kama siondoki, msaidizi hatakuja kwenu, lakini nikienda nitamtuma kwenu. Mara zote nafikiria hiyo kama njia nzuri ya kusema mtahitaji msaada na nitawatumia msaada. Nitawatumia Roho Mtakatifu ili awasaidie katika safari yenu. Na sitasahau kamwe siku yangu ya kwanza katika eneo la Raleigh. Miaka mingi iliyopita, mimi na mke wangu tuliamua kuanzisha kanisa, na wakati yeye alibaki Atlanta na mapacha wetu wachanga, niliongoza lori la kukodi la futi 20 hadi hapa Raleigh nikiwa na kila kitu tulichomiliki ndani. Sasa ilikuwa jukumu langu kwa siku 30 zijazo kupata mahali pa kuishi na kukodi ambapo tungeanza kufanya ibada za kanisa, kwa sababu tulitaka kuanzisha kanisa. Baada ya kufika na kushusha vitu vyetu kwenye store, nilienda kuelekea Goldsboro kulala kwa wamishonari fulani kule ambao familia yangu ilikuwa inawafahamu. Basi usiku ukaanza kuingia haraka. Hatimaye nilijikuta nimepotea kabisa. Barabara niliyokuwa naendesha ghafla ikawa ya changarawe huko mashambani. Kulikuwa na shamba la mahindi upande wangu wa kulia na nyumba ya shamba mbali upande wa kushoto. Basi niliingia kwenye njia ya kuingia nyumbani kwa hiyo nyumba ya shamba ili kugeuza gari, lakini nilirudisha nyuma sana na magurudumu ya nyuma ya lile lori kubwa yakaingia kwenye mtaro pembeni mwa barabara. Pua ya lile lori ilikuwa inatazama juu, na nikakaa pale nikiangalia juu, nikimwomba Bwana anisaidie.
Basi nilishuka kwenye lile lori na ndipo nikamwona mkulima akitembea chini kwenye njia yake ndefu ya vumbi kutoka nyumbani kwake akija kwangu. Alikuwa amevaa overoli na kofia ya majani. Alifika pale nilipokuwa, akatazama lile lori, akaniangalia mimi, kisha kwa utulivu akaniuliza, "Unahitaji msaada?" Jibu langu lilikuwa, "Ndiyo Bwana, nahitaji kweli." Akamwita rafiki yake mwenye lori la kuvuta magari na wakaniokoa, na muda si mrefu nikawa naendelea na safari yangu tena. Sasa hebu niwaambie wapendwa, Roho wa Mungu anatembea tu kwenye njia hiyo na anatembea kando yako. Na siku yako yote, unajua anauliza nini? Unahitaji msaada wangu? Unataka msaada wangu? Na jibu pekee ambalo kila muumini anapaswa kutoa kila siku ni ndiyo, nahitaji kweli. E Roho Mtakatifu, nahitaji msaada wako. Bila wewe mimi sina msaada kabisa. Naam, hebu tumwambie hilo leo na mchana wote tunapomwomba atusaidie kuishi kwa ajili ya Kristo. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.